Mungu ndiye atakayepeana hiyo huzuni ambayo tunataka.
Maandiko yanasema hivi:
Maana Mungu akamuona Abrahamu alitaka mtoto, akamwambia Mungu atapeana.
ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akamimina kichwani pake, akabusu akasema, Je, Bwana hakukutia mafuta
Unaangalia kuona unaangalia mtu, lakini wewe hata ndoto yako inaweza shindwa. Kwamba anajua kweli kama ni sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya utukufu wake. Kuna njia ambayo Baba anakuja kukitukuza nayo, anaweza kazizuia anafanya hiyo haki ya kutoa.
uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao.
Pengine unajitolea tu itakuwa hivi, pengine itakuwa macho naangalia moyo maana unaangalia moyo ukifika kitu fulani, unaangalia moyo wako unaridhika, mtoto wako karidhika na ibada ya leo, mtoto wako karidhika katika safari ya wokovu.
Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Utakapoondoka kwangu leo,
Unajiuliza, na mimi nimeokoka kwa sababu gani? Unajiuliza, mimi kweli nimeokoka na mimi nimetoka Lakini jibu moja ya kwamba Mungu amesema na Mungu kuna safari ya suluhisho ya moyo wako.
utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi ya Raheli katika mpaka wa Benjamini huko Selasi, nao watakuambia, punda hao waliokwenda kuwatafuta walionekana, na tazama, baba yako ameacha kufikiria habari za punda, anafikiria habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu?
Kwa sababu Mungu ndiye mbegu yetu mpendwa. Kwa sababu Mungu amekupata. Hebu sababu wakati Mungu usiogope. Hiyo shetani aliyekuwa wakalisho na hiyo roho. Akasema kwamba leo nitapita. Kuwa Mungu atapeana urithi, Mungu atapeana baraka, Mungu atapeana kila ambacho umetafuta kimeharibika. Tusielewe hatua zetu, tukaona kana kwamba mambo ya Mungu imeshindwa, mambo ya Mungu inakataliwa, mambo ya Mungu sasa haisongi mbele.
Kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa waliomo na Tobari, na hapo watu watatu wakakutana nawe.
Tukiendelea wapendwa, tunapita malango, tukiendelea tuelewe, tunaanza kushika malango, maana Mungu amesuluhisha mtoto wako kwa sababu niliku na imani yako, lakini kwa sababu moyo wako utaomba, wewe mwenye maisha kule kutoka mataifa anapenda Mungu.
Wanakwea wakamwendea Mungu huko Beteli. Mmoja anachukua wanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai.
Hata Mungu anatambusa kiogope kwamba imani tuliyosimama.
Naye akakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwao.
Mungu anatupatia vizuri ya kwamba kweli Mungu ametupatia. Mungu anatupatia mtihani kweli mtihani
Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti.
hawezi safari. Safari imekuwa ngumu kwa sababu siku ya leo. Mbele ya watu wengine sasa tunaona kana kwamba ni vinaro, tunaona kana kwamba sasa ni kama mtu wa bora.
Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda, tari na kinumbi na filimbi mbele, nao watakuwa wakitabiri.
Baba ya kwamba Yesu akagusa mwili wa Abrahamu, lakini mtoto akaipokea. Amekupatia huyo mwana ambaye ulikuwa unalilia, amekupatia hiyo ndoa ambayo ulikuwa unalilia, anakupa safari ya maisha yako ambayo ulikuwa unalilia. Lakini angalia kitu moja
Nao Roho ya Bwana itakujulia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, naye utageuza kuwa mtu mwingine.
katika ile safari leo hii, kwa Mungu, kuteketeza madhabahu yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh my God, my God. Kuna mmoja anaangalia kwamba anasema hapana, hiyo ambayo Mungu amenipa nililia sana, niliomba sana, ninatamani sana watu wapendwa wake.
Tunaona habari ya Samueli anamwelezea Sauli yale ambaye itampata pale barabarani akielekea nyumbani kwao.
Mungu anakupatia mpendo bila kitu ambayo pengine utaelewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Nina wakati Mungu ameniacha na kitu maji kumeenda kumeendaje, lakini Mungu atakupatia kitu sababu.
Sauli alikuwa anatafuta punda ya wazazi wake. Kwa harakati ile ambapo alikuwa anatafuta wale punda hakufanikiwa, lakini fikra au mawazo ikaja ikasema ya kwamba kuna mtumishi katika mji huu, na tumwendee mtumishi wa Mungu kwa maana ni nabii.
Mungu anakufungulia njia ya sababu. Mungu sababu. Labda unaangalia dunia kuboresha maisha yako, ambaye atarudisha moyo wako.
Hiyo wakati alikuwa anaitwa mwonaji.
Unaona atarudisha mambo ya wokovu.
Zamani nabii alikuwa anaitwa mwonaji. Twende kwa mwonaji au mwombezi akatutabirie mahali punda zetu ziko.
Kuokoka ni kuapa, utarudisha moyo kwa sababu ya msaada wa Bwana, utarudisha msaada
Lakini kumbe ilikuwa ni connection ya Mungu pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe.
Alipewa hiyo mtihani kila mtu akajiita kama ndiyo kweli.
Walipokuwa wanatembea na yule mfanyikazi mwingine, wakasemezana ya kwamba je, wazazi wetu wameacha kufikiria punda na sasa hii wanatufikiria sisi.
Kwa sababu mtoto Mungu akasema akaliwasha mawazo, akasema kwamba mtoto mmoja ambaye nimelia,
Bwana amewacha kufikiria matatizo yenu, ameanza kufikiria furaha ya maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukitenda kwa maisha yenu katika jina la Yesu.
siku ya leo
Samueli anaanza kumwelezea Sauli, anamwambia ya kwamba utashuka katika mji wa Gibea, mahali pale utakutana na vinumbi na filimbi, nawe nguvu za Mungu zitaingia ndani yako na utatabiri pamoja nao.
lakini Abrahamu sema na mimi ni nani ambaye nitakuja, kwako, kwa sababu siku ya leo peana
Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba Roho wa Mungu aingie ndani yako kwa nguvu na atoe chochote ambacho kilicho ndani yako, na Mungu akupe kitu kizuri katika jina la Yesu Kristo. Sauli hakuwa anajua ya kwamba siku moja atakuja kuwa mfalme.
Na upendo na
Bwana anamwambia Sauli, utamiliki
kila ambacho unacho mpendwa pia
watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Utamiliki watu wa Mungu, kwa maana huyu mtu anajua habari za punda, wala ajue habari za ufalme Lakini Bwana akamwonyesha kwamba kupitia mtumishi wake Samueli, na akamtia mafuta ili awe mfalme wa Israeli.
kile ambayo unaona kwamba Mungu atakupatia kitu Mungu
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu atakubariki kwa njia ile ingine
Na Bwana akatenda mema kwa ajili ya Sauli na akawa mfalme mahali pale. Na Roho wa Bwana akaingia kwa Sauli na akaanza kutabiri, na waliomwona Sauli wakaanza kuzungumza. Kuna watu watakuona ukizungumza kwa lugha. Kuna watu ambao walikuwa wanakujua njia zako. Unapomgeukia Yesu Kristo na kuanza kutazama msalaba wa Yesu Kristo na kuanza kutenda mambo ya Mungu, kuna wale walikuwa wanakujua wataanza kunena mambo yasiyofaa, wakaanza kumkejeli Sauli, wakamwambia huyu kijana kwani amekuwa wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Yesu Kristo akupe roho mpya katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Unakuwezesha maana wakati sasa.